Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa majina naitwa Irene Kituku, nimetokea kata ya Mabokweni, ni mshiriki au ni mnufaika wa mradi wa wafugaji wa kuku aina ya Kuroiler F1. Ndani ya mwezi wa 7 tarehe 29 tulianza mafunzo kwa nadharia. Tulifanya mafunzo ya siku 4, na baada ya mafunzo hayo tukafuata mafunzo tena kwa vitendo ambapo kulikuwa kwenye eneo la Neema kuna mabanda kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Tulipokea vifaranga vya siku moja, tukaanza kuvihudumia tangu siku hiyo. Lakini kabla ya kupokea hivyo vifaranga tulifanya usafi wa mabanda moja baada ya jingine, tukaweka matandazo ambayo nikupo ni mapumba ya mpunga. Baada ya kuweka matandazo juu yake tukaweka magazeti kwa ajili ya kuzuia vifaranga visile yale matandazo. Na baada hapo tukaandaa chakula cha kuku ambao ni starter mash, na baada hapo tukaandaa tena drinker za maji kwa ajili ya vifaranga hivyo. Baada ya hapo tukaanza kuhudumia vifaranga, tukahudumia vifaranga hivyo kwa muda wa wiki 2. Baada ya wiki 2 tukapatia chanjo aina ya Newcastle. Tulipowapatia hivyo tukaendelea kuhudumia tena siku hadi siku. Tena baada ya siku ya 14 tena tukawapa tena chanjo nyingine ambayo ni Gumboro. Tukaendelea kuwahudumia siku hadi siku. Baada ya siku 21 tena tukawapa tena chanjo nyingine Newcastle ya kwa ajili ya vifaranga. Tukaendelea kuhudumia siku hadi siku mpaka ilipofika siku ya 28 ambayo ni chanjo ya mwisho, tulichoma sindano ya ndui. Baada ya hapo tukawa tumemaliza chanjo zote 4 kwa mwezi mzima. Kwa hiyo tukaandaa kuku kwa ajili ya mauzo, yani kwa ajili ya kuingiza kwenye soko. Kiukweli mradi wa ufugaji huu wa kuku ni mradi mzuri. Mimi kama kijana au kama mnufaika wa mradi huu kwa kweli nimeupenda, kwa sababu ni mradi ambao naona ni una manufaa mbeleni, na ni mradi ambao naamini kwamba kwa siku zijazo naweza nikawa mtu mkubwa sana. Nikisema mtu mkubwa simaanishi kwamba mkubwa wa umbo au wa umri, ni kwamba nami nitakuwa nimetoka kwenye hatua moja ya umaskini na kuelekea katika hatua nyingine, yani kukua kiuchumi zaidi. Kwa sababu ni mradi ambao lengo ni kutupatia mitaji kwa ajili ya kuendeleza kipato chetu, hata tunaporudi katika jamii huko basi tukae mfano kwa vijana wenzetu wa mitaani. Napenda kutoa shukrani zaidi kwa mradi huu wa Tanga Yetu ambao upo chini ya shirika la Botnar Foundation. Napenda sana kuwashukuru viongozi wa halmashauri pamoja na viongozi wa AKM Glitters na uongozi wote wa Botnar Foundation. Napenda kuwashukuru sana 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 zaidi ya sana, kwa sababu naamini ya kwamba tayari wametupa mwangaza wa maisha ya baadaye.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.